Parokia popote ulipo, karibu uwatakie heri ya mwaka mpya waamini wetu.
Mpendwa sana Baba Paroko wa Parokia ya Familia Takatifu Tunduma, Daudi Agustino Makungu, mpendwa Baba Paroko msaidizi Gudluck Mndewa, mpendwa Baba Frateli wetu Mbwilo, wapendwa makatekista, wapendwa masista, waumini wenzangu na wote taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema nyakati zote. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia, anayetujalia afya ya roho na ya mwili, na imempendeza tufikie mwaka 2025 pasipo mastahili yetu. Kumbe tumshangilie huyu Mungu kwa makofi mengi tafadhali. Lakini pia tumshukuru Baba Paroko na maparoko wasaidizi kwa utume wao uliotukuka kwa mwaka mzima, mwaka 2024. Mema mengi tumeyaonja kwao, wamejitoa bila kujibakiza. Hakika hakuna tulipotindikiwa kwa huduma za mababa. Tangia Baba Paroko amefika, tangia maparoko wasaidizi wamefika, hatujawahi tindikiwa. Wamejitoa bila kujibakiza. Wazee tunawashukuru kwa utume wenu uliotukuka. Tunawaombeni tena 2025 mzidi tena kutuhudumia kwa kishindo, ili tuzidi kuenjoy na mababa zetu vijana hawa. Ndugu zangu waumini, tunapokwenda kuimaliza sasa 2024 na kuingia 2025, tuna mambo muhimu ya kufanya. Kwanza moja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeingia 2025 pasipo sisi kujitambua. Ni yeye tu imempendeza kuwa hivi. Kwani wapo waliopenda kuufikia huu mwaka, kwa bahati mbaya hawajauona. Lakini wengine walipenda waufikie wakiwa na afya njema kama sisi, lakini kwa bahati mbaya wengine wako maodini. Wameletewa kila kitu pale kitandani, vimemzunguka, lakini hata uwezo wa kula tu, kunyanyua mkono, kunyanyua ale hana. Sisi ni akina nani? Tumefanya jema lipi kwa Mungu? Hata magonjwa tu kwetu kwa 2024 yalikuwa mbali, leo tuko wazima namna hii. Ni tendo la kumshukuru Mungu. Lakini pia tunapoupokea huu mwaka, tutambue ndugu zangu, tulikuwa vijana, sasa tumeingia utu uzima. Tulikuwa wazee kidogo, sasa uzee umekamilika. Sasa kuna mambo yafuatayo. Nilikuwa naitwa mama fulani au nilikuwa naitwa binti fulani, ninakwenda kuitwa mama fulani. Nilikuwa naitwa kaka fulani, ninakwenda kuitwa baba fulani. Haya mambo yana gharama. Kuitwa mama fulani au baba fulani sio sifa, ni tayari umeshaingia kwenye majukumu. Hali kadhalika hata huu utu uzima unavokujia hauji hivi hivi, unakuja una majukumu. Ni kazi kuyapokea hayo majukumu na kuyafanya bila kujibakiza. Tayari umeshakubali kwamba mimi ni mtu mzima, fanya ya kiutu uzima, fanya yale yanayoendana. Hali kadhalika mwaka 2025 tunaupokea sasa kwa kishindo, kwa neema za Mwenyezi Mungu. Huu ni mwaka mtakatifu kwa kadiri ya agizo la Baba la Papa. Kumbe kama ni mwaka mtakatifu, na sisi tukubali sasa kuondokana na yale ya kizamani. 2024 kama tulisimama tukazembea kiimani, 2025 sasa tusimame tuingie kweli kweli.
Kama ulisusia sasa kusali jumuiya, 2025 ikusukume, anza kufanya bidii ya kuitafuta jumuiya iko wapi, nenda kasali. 2025 ikusukume kutafuta kanisa liko wapi, nenda kasali. Acha kujibakiza. Hali kadhalika umri huu tuliosogea, na kifo ndugu zangu ndio kinasogea. Hicho kifo kina mambo yafuatayo. Ili uingie mbinguni, roho yako inabidi ishuhudie kwanza mambo ya hapa duniani. Uliishishije? Kama uliishi vizuri hapa, hakika na mbinguni utakwenda vizuri. Kama uliishi vibaya hapa, kama kawaida unakwenda kwa yule jamaa yetu ambaye huwa sipendi sana kumtaja jina kwa sababu hafai. Tumsifu Yesu Kristo. Ya nini tumsujudie huyo? Hana kitu. Bwana wetu Yesu Kristo aliwambwa msalabani mpaka kumwaga damu yake, kisa mimi na wewe tuwe hivi tulivyo. Kwa nini tusiitambue hata damu ya thamani hiyo? Mtu alidhalilishwa, akateswa mpaka kuuawa, mimi na wewe tuwe hivi tulivyo. Kidogo tu sisi, nafasi ndogo tu tumepewa, tunashindwa kuutafakari ukuu wa Mungu? Hapana. 2025 iwe ya kishindo, tusali katika kweli. Lakini pia ndugu zangu, 2025 ituongoze na jengo letu hili tulilolianzisha hapa. Ndugu zangu, tujitoe kwa hali na mali bila kujibakiza, ili tuyafanye yote yakiwa yanaenda kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, ni si kazi ndogo. Ukizama sana kiundani, ukiliangalia tu juu juu unaona ni sawa tu, lakini hukustahili. Hata yule ambaye sasa tumesema afya yake iko mgogoro na mwingine ameondoka, sio kwamba alikosa sana kuliko mimi, naye alikuwa anastahili tu. Ni kwa neema tu ya Mungu nipo hivi nilivyo. Na we mwenzangu upokee hizi neema ukiendelea kuzitafakari na kuendelea kuzifanyia kazi, kwamba niko hivi nilivyo sio kwa ujanja wangu, ni Mungu imempendeza. Nikae chini ni utafakari huu ukuu wa Mungu. Ukiamka asubuhi usali, ukikaa mpaka mchana usali, ikifika jioni usali, unavotembea umtafakari Mungu yuko wapi. Ndugu zanguni, tuzidi kuombeana. Safari ya kwenda mbinguni ni ngumu, sio rahisi. Wanakwaya, kwa heshima ni waombe, kuna wimbo mmoja tuimbe hata dakika moja tu, na shairi hilo moja tu linasema hivi. Mimi nitaimba shairi, nyinyi mtakuja na wimbo. Kati yenu mmoja akijikwaa, msimwache njiani, bali tembeni na njia ya kwenda mbinguni. Baba ni ngumu nanye sana, nene mizigo nonenye kwa ninyi jika shida nara, Baba kaeni kwa pamoja, kavutaneni machozi na kupeana moyo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, hata hizi nyimbo tunapoimba unajaribu kuzama ndani, hebu tafakari tu, usiimbe tu ili mradi. Kama hujui kuimba, sikiliza tu maneno yanayotoka kwa wanakwaya. Hakika hebu badilika tu atakupitia hizi nyimbo. Ndugu zanguni, nimesema safari ya kwenda mbinguni ni ngumu, tupite kwenye njia nyembamba. Niombe nitoe maagizo. Ndugu zangu, sasa ni usiku, ninaomba wakati wa kurudi mkae kimakundi makundi, hayo makundi muongozane kurudi nyumbani, mfanye mazoezi hayo ndio ya kwenda mbinguni. Kimakundi makundi hivyo hivyo mrudi mkaingie majumbani kwenu. Lakini pia kesho tusali kwa kishindo kuupokea mwaka mpya. Naomba nitoe tangazo lingine. Wametoa hapa viongozi hawa, wanawaomba waumini wote wa kigango cha Kangalala mliosali misa hii, mnakumbushwa na viongozi wenu wa kigango kufika siku ya Jumamosi kufanya usafi. Mfike wote, asiwepo wa kukosa hata mmoja. Ninawatakia asubuhi njema, tafakari njema ya mwaka 2025 na bye bye kwa mwaka 2024.
Asante kwa salamu nzuri zenye maagizo ndani yake.